Chungulia chungulia kwenda kuchungulia humu akakuta amejining'iniza kwenye kamba. Ndo akaniita, bibi kimbia, bibi kimbia, lete kisu. Akafika akampakata sasa hivi. Akamnyanyua, lete kisu bibi, lete kimbia, lete kisu. Nikamwambia kuna nini? Bibi lete kisu. Basi nikawa nimempelekea kisu, kwenda kukuta mjukuu wangu amening'inia, amejiua. Basi ndo tukafika akakata ile kamba, tukajua labda bado anapumua. Akakata kamba, tukaja tukamlaza hapo chini. Kwenda kutikisa tikisa, ameshakufa.
Naam, mtazamaji wa Nyotarays TV, nilipo ni katika mtaa wa Rwende, kata ya Masekelo hapa katika halmashauri ya manispaa ya Shinyanga. Nyuma yangu unavyotazama ni nyumba ambapo kijana mwenye umri wa miaka 15, mwanafunzi wa kidato cha pili kunako shule ya sekondari Masekelo ameweza kujinyonga hatimaye kupoteza maisha yake. Kama unavyotazama, nyumba hii ndio ambayo imetumika kujinyonga kwa kijana huyo, ambapo inaelezwa ni kwamba katika kuingia katika makundi maovu ndio ambayo yamepelekea kijana huyu kujinyonga. Nyotarays TV imefika katika eneo la tukio na kuzungumza na bibi wa marehemu pamoja na mama wa marehemu ambao anaeleza kinaga ubaga juu ya tukio hilo.
Alikuwa na tabia nzuri tu. Baadaye alipoingia form 2 ndo hizi siku za mwishoni mwishoni ndo akaanza kubadilika. Akaanza kuwa haendi shule. Na sababu anasema anaogopa viboko, sijui alifanya adhabu gani huko. Lakini mwalimu akatuita kwamba niende naye. Nilipomwambia kwenda naye akaogopa, akasema mimi naenda kupigwa, kwa hiyo hakuweza kwenda, akawa ananichenga. Kwa hiyo katika kunichenga huko basi nikaambizana na babake kwamba tumchukulie uhamisho ili aende kwa babake alipo ambako ni Kigoma. Tukakubaliana na babake kwamba sasa nitakapofika shuleni uongee na walimu ili kwamba umeshampatia shule. Kwa hiyo nitambeba mtoto nitaenda naye. Basi kaka yake akaja, nikamwambia uje na pikipiki ili uje tumchukue mtoto tumpeleke kule shuleni ili tuweze kuwasiliana na babake kwa ajili ya shule ili tumfanyie uhamisho. Na nikawa nimemwagiza na mama yake kutoka Musoma, naye akawa ameshakuja kwa ajili ya kwenda kumpeleka Kigoma kwa babake. Lakini ile jana alivyokuja huyo kaka yake, ile kwamba tumchukue tumpeleke shuleni, mtoto akagoma kabisa, akasema mimi naogopa kwenda kupigwa. Kakaka anamwambia unapigwa kwa nini? Akasema kwa sababu sijaenda siku nyingi, ana mwezi sasa. Basi kakaka akamwambia hakuna aliyekuzuia kwenda shule, ni wewe mwenyewe utoro wako. Sasa naomba uingie bafuni uoge, tunakupeleka sasa hivi. Chukua maji. Basi akachukua maji akaingia bafuni. Sisi tukaingia ndani kwenda kunywa chai, tukajua mtoto ameenda kuoga. Kakaka anatoka sasa akasema, bibi, huyu mtoto haelekei kwenda shule, ngoja mimi niende kazini. Akatoka sasa akamchungulia mle ndani kwake akakuta hayumo. Mimi nikamwambia aje nisubiri nikusindikize. Anaingia bafuni huko anakuta maji hayajaogwa yapo tu hapo. Ndo akaniambia bibi, yani huyu hajaoga ametukimbia. Basi akaanza kuchungulia chungulia kwenda kuchungulia huko akakuta amejining'iniza kwenye kamba. Ndo akaniita, bibi kimbia, bibi kimbia, lete kisu. Akafika akampakata sasa hivi. Akamnyanyua, lete kisu bibi, lete kimbia, lete kisu. Nikamwambia kuna nini? Bibi lete kisu. Basi nikawa nimempelekea kisu, kwenda kukuta mjukuu wangu amening'inia, amejiua. Basi ndo tukafika akakata ile kamba, tukajua labda bado anapumua. Akakata kamba, tukaja tukamlaza hapo chini. Kwenda kutikisa tikisa, ameshakufa. Basi ndo akawa amempeleka hospitalini. Kwa sababu ni shule. Hakutaka kwenda shule, anasema walimu wanampiga sana. Ndio sababu hiyo.
Pole sana mama.
Juzi ndo nimefika hapa, nilikuwa nakuja kumchukua kwa ajili ya kwenda naye Kigoma. Hiyo juzi tumeshinda naye, ile jana ndo akafanya hilo tukio. Kwa hiyo hizo taarifa zimenikuta niko naye hapa hapa nyumbani.
Lakini pia tumepata nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye anaeleza namna gani uongozi wa serikali ya mtaa unachukua jitihada katika kupambana na makundi maovu, kwa sababu imeelezwa kijana huyu mara baada tu ya kuingia katika makundi maovu ndio ambayo yamepelekea kuweza kujinyonga hatimaye kupoteza maisha yake. Na hapa mwenyekiti wa serikali ya mtaa anaeleza.
Makundi haya yapo ya vijana wadogo wadogo. Hawa vijana Hasa wanatoka mitaa jirani, sio mitaa hii, lakini tunajaribu kuchukua hatua zingine za kukamata hawa vijana, tujue wanatoka wapi na wazazi wao wako wapi.
Kwanza ombi letu ni wazazi kushirikiana na walimu, kuwa karibu na walimu muda wote, ili tuweze kufanikisha wimbi la watoto ambao wao katika utaratibu ambao uko sawasawa. Na hilo tunalifanya kama bodi, kama wazazi, kama walimu, ili tuweze kufanikisha hilo.
Naitwa Miriam, ni mkazi wa hapa Ndala. Tumesikitika kwa kweli kwa hili tukio la huyu ni kijana ni mdogo ameweza kujinyonga, kuchukua maamuzi magumu sana, kwa sababu alikuwa analazimishwa kwenda shule kutokana na adhabu za huko shuleni kwao. Tumesikitika sana sisi kama wazazi, kama wakazi wa mahali hapa. Tunaomba serikali tusaidie jamani, watoto wetu wanakataa shule na hayo makundi huko shuleni yaweze kusitishwa.
Tumeweza kufahamu ripoti hii kwa kina, lakini kwa ripoti mbalimbali kutoka mkoani Shinyanga endelea kufuatilia Nyotarays TV ili uweze kupata taarifa mbalimbali kwa kina. Nikiripotia Nyotarays TV kutoka mkoani Shinyanga, jina langu ni Agustino Daudi.